If you are speaking and no one is listening to you, if you are leading and no one is following you, then your leadership capacity is low. Your leadership capacity is low. Mimi nakumbuka historia niliisoma kwenye maandiko. Habari ya yule bwana anatembea anawaambia watu, "Come and follow me." Halafu wale watu wanaacha kazi zao. Kuna mmoja alikuwa ni kama mfanyakazi wa TRA, tax collector. He was the chief tax collector, anaitwa Lawi, mwingine anaitwa Mathayo. Anaenda anamkuta mtu ofisini kwake anafanya kazi kubwa. Anamwambia yule bwana, njoo unifuate. Halafu yule bwana anaacha vitabu vya TRA. Halafu anaanza kumfuata huyu bwana. Bwana mwenyewe hana majeshi wala hana pajero, atembea kwa mguu. Lakini kwa sababu ya hamasa isiyoonekana, mtu anaacha vitu anamfuata. Mtawahi kuona wapi hiyo? Yaani haujampa mtu pajero, sawa? Haujampa mtu kipande cha kanga, haujampa mtu bodaboda, au hujaweka mafuta kwenye pikipiki ya mtu, na unawaambia nifuateni, halafu wanakufuata. Hiyo ndio tunasema influence, a positive influence. Kuna mwingine anamkuta yuko kwenye kampuni ya baba yao ya uvuvi, watoto wa Zebedayo, the sons of Zebedee. Anaenda anawakuta, anawaambia wakina Petro, "Come and follow me and I will make you fisher of men." Nifuateni mimi, nitawafanya muwe wavuvi wa watu. Watu wanaacha kazi zao za biashara, alafu wanaanza kumfuata huyu bwana. Hiyo ndio tunasema influence. Hiyo tunasema hamasa. Na hauwezi ukafanikiwa kwenye ulimwengu huu. The last time I checked, hauwezi ukafanikiwa kwenye ulimwengu huu if you do not have influence. Kwa sababu ukiwa na biashara, ili biashara yako iende vizuri, unahitaji watu kwenye biashara yako, unahitaji hamasa. Kwa nini mtu aje kununua dukani kwako asinunue kwa duka la huyu? Hauwezi kuwa mwanasiasa kama hauna hamasa. Kwa nini watu wakuchague wewe wasimchague huyu? Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa kama hauna hamasa njema. Kwa nini watu wakufuate wewe wasimfuate huyu? Hiyo ni hamasa. We need leadership, we need influence, good influence to succeed. If you are not having influence, then you will have to use force. And using force is very expensive. Ukikosa hamasa bro, itabidi uwe na mtutu wa bunduki AK-47, alafu waambie nyinyi wenda wazimu nifuateni. Hamnifuati naondoa vichwa vyenu. Lazima uwe na rungu kama hauna hamasa ndio watu wakufuate. Ama sivyo hamna mtu atakufuata baba. So you either choose between the two. Use force or use influence. Kutumia force is very expensive. You have to be there 24/7. Unatakiwa uwepo pale ili watu wakufuate. Ukiweka tu gun pembeni, no one is following you. That's why we cannot escape leadership, therefore. To become a good father, to become a good mother, a good husband, a good wife, you need influence. Ndio maana watu wanaachana. Kwa nini watu wanaachana? Ndoa zinavunjika, watu wanakimbiana. Walianza vizuri, waliwaalika watu wakawaambia, njooni tumeyagundua mapenzi, njooni mtuunge mkono, tumeyagundua mapenzi. Watu wakasema, ha, wale wamegundua mapenzi, tuwachangie na harusi yao. Wakamshirikisha baba askofu. Baba askofu akasema, naam, hilo ni jambo jema, mmeyagundua mapenzi, tutawasaidia kwa hili. Sasa leo wanaachana kwa nini? Na walikwisha kuyagundua mapenzi, wakaeleza ndugu zao vijijini, tumeyapata tuliyokuwa tunayatafuta. Sasa leo wanafarakana. Why? Wanaachana why? Hamasa. If you are leading and no one is following you, then you are leading yourself. Kwa hiyo tunapodefine what is integrity therefore? Integrity pia, according to Advanced Learner's Dictionary, integrity is defined as the quality of being honest and having strong moral principle, kama alivyosema district officer. Kama DO alivyotangulia kusema integrity, tunasema the quality of being honest and having strong moral principle. Kuabide na zile moral principles Ndio tunasema integrity. Lakini integrity ina aspect mbili. Hiyo ni aspect number 1. Aspect number 2 ya integrity ni kuwa mmoja na maneno yako. What you say is what you do. To be undivided. Tunasema integrity. Yaani ukisema nitafanya jambo fulani, kweli unafanya. Ukisema haufanyi jambo fulani, kweli haufanyi, kwa sababu you are one with your words. You don't say chili and you do tomato and the otherwise. Sawa sawa, ukisema niko hivi, unakuwa uko hivyo. And you are the same in the afternoon, you are the same in the afternoon, you are the same in the rain season, the dry season, you are the same. Hiyo ndio tunasema integrity. You are one, undivided. Hiyo pia tunasema integrity. Kwa hiyo maneno mengine ambayo yanamaanisha integrity ni being honest, being upright, having good character, your principle, good morals, righteousness, decent, sincere, faithfulness and trustworthy. Kwa hiyo nikisema kwamba I never doubt the integrity of Julius Nyerere, namaanisha kwamba Julius Nyerere was honest, Julius Nyerere was upright, Julius Nyerere had good character, he was principled, he was decent, sincere, truthfulness and trustworthy. Kama nikisema pia I never doubt your integrity, maanisha kwamba you are wholesome, togetherness, you are one with your words. Watu wanakuamini kutokana na neno ambalo unalisema. Hiyo ndio tunasema pia integrity. Integrity is choosing your thoughts and your actions based on your values. What do you value in life? Kama nikikuuliza, what are your values? What are your values, my brother? What do you value the most? Kitu gani unakivalue ndani ya moyo wako? Yaani uko radhi hata uondolewe uzima, lakini zile values zako zisivunjwe. Ni kama mtu mmoja anaitwa, nilishangaa sana ile statement wakati nasoma habari zake. Huyo bwana anaitwa Patrice Emery Lumumba. Achana na huyu PLO wa Kenya. Patrice Emery Lumumba wa DRC Congo. Kwenye kitabu chake au kwenye barua yake anamwandikia mkewe Josephine Opango. Anasema, napokuandikia hii barua sijui kama utaipata ukaisoma mimi nikiwa hai. Yamkini nikawa tayari hao mabedui wamenila kichwa changu. Yamkini nikawa tayari nimeshakufa, lakini kwenye kile kibarua au katika yale maandishi anasema maneno mazito. Anasema, I would rather die than continue to live by renouncing the principle which I consider sacred to me. Yaani ni afadhali nife nifie mbali kuliko kuendelea kuishi alafu nazivunja zile kanuni ambazo mimi naona kwangu ni takatifu. Kanuni hizo yaani ni afadhali nipotelee mbali, wanizike kichwa kiko juu, miguu iko chini, au vice versa, miguu kichwa chini, miguu juu. Ni afadhali wafanye hivyo kuliko mimi kuendelea kuishi alafu wananitaka nivunje zile kanuni, zile sheria ambazo kwazo nimeestablish maisha yangu. Huyo ni Patrice Emery Lumumba. Ndio nasema integrity is choosing your thoughts and your actions based on the values rather than personal gains. Do you have values, young people? As a woman, do you have values? As a man, do you have values? How much are you willing to sacrifice because of protecting your values? How much are you willing to pay because of protecting your values? Bila value ni bendera fuata upepo. Bila values, I'm telling you, ni bendera fuata upepo. Utawekewa mkate mdogo mezani, utauza vitu vyote. Watakujia na fedha kidogo, watanunua utu wako. Why? Because you do not have value. Nimekumbuka wakati nasoma habari za Tanzania ya Julius Nyerere. Kuna kipindi Wajerumani wakamwambia Julius Nyerere baadhi ya maswala, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Julius Nyerere akagoma, akasema sifanyi. Wakamwambia haufanyi, utakula jeuri yako. Kuna zile Deutschmark, mafedha ya Kijerumani kipindi kile, Deutschmark, fedha za kutosha, wakazizuia.
Hawakumpa. Lakini Julius Nyerere akasema statement moja kwamba ni mbwa tu ambaye unaweza ukamtupia chakula akala, lakini binadamu ambaye ni conscious huwezi ukamtupia hata kama awe na njaa kiasi gani, anaweza asile. Mtu ambaye ni conscious, yaani unamtupia hivi kama mbwa au unampigia miguu. Nasema mwanadamu ambaye ni conscious hawezi fanya hivi. Endeni na mafedha yenu, endeni na madochi na madola. Huu ndio msimamo wetu. Hizo ndio tunasema values. Do you have ethics? Do you have values? How much then are you willing to sacrifice to protect your values? Because you are your values, and your values is you. Yaani watu wakikuangalia hivi wanaona nini? Wakikutazama hivi, namna the way you dress and the way you talk and the way you carry yourself, what do people see? Watu wanaona nini? Leo ndo tunazungumzia mambo ya integrity. Ni mambo magumu. It is easy to talk about them. It is easy to sing about them and even to write about them, to post about them, but living them is difficult. Very difficult. Mimi naona katika maisha yangu kila siku ni mapambano to become a man of integrity. To become a woman of integrity ni vita kubwa, vita kama ile ya mwili na roho. Mwili unasema fanya hivi, roho inasema fanya hivi, unaenda hivi. Ni vita, ni mapambano. To become a man of integrity is a lifetime battle. Na hauwezi kuacha kufanya hivyo, otherwise nikimbie kidogo. Tunasema kwamba integrity is one thing you cannot afford to lose. Something that you cannot afford to lose. Kuna huyu anaitwa Michael Josephson, alishawahi kusema you can give it away, oh, you can sell it, but you can't buy it. Without integrity, you become nothing and you will have nothing. You can sell it, you can share it with others, talk it with others, but you can't buy it. Huwezi ukanunua integrity, you cannot buy